Kadi nyekundu kapata moja. Sawa.
Ndio.
Kwenye hizo game 125 sawa na dakika 9965. Sawa, game zote za Mamelodi Sundowns. Kwenye CAF Champions League kacheza game 17. Hajatoa assist, hajafunga goli, hana kadi ya njano wala nyekundu. Na amecheza dakika 1157. Lakini FA Cup ya South Africa, Rushine De Reuck kacheza michezo 13. Sawa, kafunga goli moja, ana kadi mbili za njano. Lakini kwenye kombe la MTN 8 amecheza game 9, ana kadi mbili za njano. Carling Knockout kacheza game 5, ana kadi moja ya njano. Lakini baada ya hapo alitolewa kwa mkopo, sasa mikopo ikaanza kutokana na injury aliyoipata. Alitoka akaenda ligi Ahal la akacheza michezo miwili minne, lakini pia alirudi akatolewa tena kwa mkopo pale pale South Africa ambako alicheza pia promotion ya kuipandisha ligi kuu club ambayo alitolewa kwa mkopo. Yes, amecheza michezo minne, lakini baada ya African Football League pia alikuwa kwenye kikosi lakini hakucheza.
I see.
Lakini pia alienda akarudi tena ligi ya Ahal akacheza relegation round, alicheza mchezo mmoja. Kwa ujumla Rushine De Reuck kacheza michezo 117, kafunga magoli matatu, katoa assist goli moja, ana kadi za njano 25, ana kadi nyekundu moja.
Kwanza kabisa kwa takwimu jinsi ambavyo zinaonesha, tayari zinakuonesha ni mchezaji mzuri. Yaani kigezo cha kucheza mechi nyingi zinakuonesha kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na washawishi walimu ambao walikuwa wanamkuta katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Na ukiona anakuja kwenye kikosi cha Simba, obviously anakuja kuingia kwenye first 11. Kwa sababu ukitazama defensive ya Simba jinsi ilivyokuwa, mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba walikuwa wanafungwa magoli mengi ambayo yalikuwa yanatokana na makosa binafsi ya wachezaji. Kwa mfano Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza wamekuwa ni wachezaji ambao makosa yao binafsi yalikuwa yakipelekea Simba Sports kufungwa magoli mengi sana katika mashindano hususan ya kimataifa, ukiachana na ligi. Kwa hiyo anapokuja mtu kama The Rock ambaye anakuja kwenye kikosi cha Simba, moja kwa moja anakuja kuingia kwenye kikosi, na hiyo inakupa kiburi cha kusema hivyo kwa sababu ambaye amefanikisha huu mchongo mzima wa kumleta ndani ya kikosi ni mwalimu Fadlu Davids ambaye amekwisha kufanya naye kazi kipindi yuko Maritzburg United. Kipindi hicho katika misimu mitano aliocheza Maritzburg United amecheza jumla ya michezo 77 katika kikosi hicho. Kwa hiyo inakuonesha ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na ukicheza kwenye kikosi cha Maritzburg United ukapata nafasi ya kusajiliwa ndani ya Mamelodi Sundowns, tayari wewe una quality ambayo inaweza ikashindana ndani ya soka la Afrika, lakini pia Sahihi kabisa.
Kafanya kazi na Fadlu. Okay, Maritzburg.
Maritzburg United.
Okay, ndo hapa ambako PSL promotion relegation.
Lakini pia kumbuka huyu Rushine De Reuck alikuwa mchezaji bora mwaka 2021 wa South Africa. Kwa hiyo inakuonesha tayari ana picha halisi ya experience kwanza ndani ya kikosi, lakini pia ana uwezo mzuri wa kucheza. Lakini kwenye engo ya kucheza tackling, mimi huwa naitazama tackling kama ni udhaifu, kwa sababu paka inatokea beki anaenda kucheza tackling, tayari kuna tukio ambalo tayari amekwisha kulichelewa katika mchezo husika. Lakini kama unaweza ukasaisha kosa ambalo umekwisha kulifanya, tayari unaonekana wewe ni mtu mzuri. Lakini katika vitu vingine vya ziada kwa huyu beki wa Simba aliingia sasa hivi ni ball playing defender, wanaweza wakasema hivyo kwamba ni mchezaji ambaye anapenda sana kuchezea mpira. Kwa hiyo the way ambavyo kocha Fadlu Davids anataka timu yake icheze kutokea chini, kuanzia kwa Musa Pinpin Camara na mabeki wake wakati na wapembeni kisha kiungo, then unaweza ukaona Rushine De Reuck anakuja kufanya kazi nzuri na anakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na uwezo wake wa kuchezea mpira kuanzia chini na kuwapasia viungo, then timu inakuwa kwenye progression ya kwenda kushambulia zaidi.
Hicho kipindi ambacho anafanya kazi na Fadlu, majeraha alikuwa bado.
Nafikiri ukizungumzia issue ya majeraha, majeraha huwa yanamkumba mchezaji yeyote kutokana na sababu nyingi. Inawezekana kipindi hicho alikuwa na majeraha, lakini kama mwalimu alikwisha kufanya naye kazi, kwa maana alikuwa na uwezo wa kuanza mechi nyingi mpaka ikawashawishi Mamelodi Sundowns waweze kumchukua na kumleta kwenye kikosi chake. Kwa hiyo issue ya majeraha inaweza ikawa ni kikwazo, lakini haitoi taswira moja kwa moja kwamba akija kwenye kikosi cha Simba anaweza akaendelea pia na majeraha. Kwa sababu vile vile naamini inaweza majeraha huwa yanatokana na sababu nyingi. Inawezekana medical team ikawa haiko vizuri, lakini pia the way ambavyo mchezaji mwenyewe ana train. Kwa hiyo kama ni vitu ambavyo vitakuwa kwenye rekodi ya Ya Mwalimu Fadlu Davids na technical bench lake lazima wavifanyie kazi na kuangalia ni namna gani ya kumtengeneza wakampata akiwa bora kwenye kipindi ambacho wao wanamhitaji zaidi ndani ya kikosi chao.
Of course mataji manne ya ligi kuu akiwa na
Enoch Inonga Baka, mashabiki wa Simba walikuwa wanauliza huu usajili gani ambao tunaofanya, kwa sababu walikuwa hawana trust na Shamu, walikuwa tena trustful ambao walikuwa iko chini ni kwa Abdurazak Hamza.
Hawana uhakika. Yeah, hawajamisi kwa sababu kwenye eneo la defensive walitokea watu ambao walikuja kuleta style nyingine tofauti.
Wanafanya kazi,
Yeah. The same pia na kwa Fondo Malone. Fondo Malone hajaacha legacy kubwa Simba.
Hapana.
Yaani ni kama ile hit and run. Amekuja amechukua then amesema labda huko ambako anaenda sasa ndo tuna watu Che Malone bwana kaibuka defender bora ligi ya wapi?
Ameondoka. Algeria.
Algeria.
Yeah.
Unaona? Mashabiki wa Simba wanashika kichwa. Kumbe tumeacha Almasi bwana.
Of course.
Sawa, alafu Rushine huku labda katuonesha jeraha benchi. Alafu dirisha ukiangalia liko hapo limeshafungwa.
Hilo Yeah, of course.
Benchi una Wilson Nangu labda. Alafu na Abdulrazak Hamza na Karaboue Chamou.
Na Karabu.
Hujasajili defender mwingine, umesajili defender wawili tu. Kwa sababu uelekeza nguvu kubwa kwenye kiungo au striking zone.
Kwenye kiungo au striking.
Unaona noma ilivyo hapo.
Mimi binafsi naona tatizo lipo kwa sababu gani? Kwanza wewe umemzungumzia Inonga. Inonga hakuondoka vizuri Simba. Yaani pale mwishoni kabisa hadi kujivunja kuanzia dabi mechi goli 5 wanafungwa na Yanga goli 5. Mambo yalianza kuvurugika pale na yeye na uongozi na hata mashabiki pia ni kama walimnawa kiasi fulani kwa sababu inasemekana kwamba alijivunja katika ile mechi ya dabi mradi tu asicheze.
Of course, yeah.
Kwa hiyo baada ya pale ndio maana hata mashabiki yani hawakuwa wanamuimba sana katika vinywa vyao kwa sababu ya kile kilichokuwa kwamba ni utovu wa nidhamu.
Yeah.
So wakaamua kubelieve katika vile ambavyo vitakuja. Wakaamua kuhamishia mapenzi yao yote sasa kwa Che Malone Fondoh kwamba atafutiwe partnership ambayo atakuja kufanya timu itengeneze ukuta mzuri.
Yeah.
Na so far mimi narudia kusema kwamba walifanikiwa kwa kiasi, kama yani mpaka duru la kwanza linakamilika msimu uliopita, Simba ndio ilikuwa timu ambayo inaongoza kwa kuruhusu magoli machache.
Yeah.
Yeah, of course.
Ya, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, si ndio hivyo?
Yeah, of course.
Na hapo nazungumzia partnership ya Che Malone Fondoh pamoja na huyu Abdulrazak Hamza.
Abdurazak Hamza.
Yani kuna namna fulani ambapo kuna maeneo madogo walikosea, lakini naona kabisa kwamba kuna namna walikuwa wanacheza kwa maelewano mazuri.
Good defender siku zote hatukatai majirani, kitu ambacho hakipukiki.
Yeah.
Good defender ni yule defender ambaye anachukua game zote.
Of course.
Yeah.
Defender kwenye vilabu vyote, sio Tanzania, all over.
Yeah, all over the world.
Yeah, kwenye dunia mpira. Kuna kila mchezaji ana weakness yake.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wachezaji wanakimbia game kubwa.
Yeah, of course.
Weakness ambayo inapatikana sasa hivi kwenye defensive force ya klabu ya Simba, Abdulrazak Hamza hawezi kucheza game kubwa.
Yeah.
Alishatuprove hilo.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Karaboue speed ana, lakini anajua namna kujiposition.
Yeah. Yeah.
Rushine kitu cha kwanza ambacho ametuonyesha ni
Ana uwezo wa kucheza.
uwezo anao, lakini majeraha.
Majeraha.
Ambayo ndio sababu kubwa wachezaji wengi kushindwa kuweza ku upgrade.
Yeah.
Ukienda kwa Yanga the same. Dickson Job ana weakness yake.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca ndo kabisa msimu huu uliokamilika juzi, watu hawamuelewi kabisa huyu jamaa kimemkuta nini.
Yeah.
Yeah.
Yeah, lakini previous msimu yule nyuma kawasha moto vizuri tu.
Na kitu kingine, unajua mwisho wa siku ubora wa madefender unachagizwa pia na viungo ambao uko nao ndani ya kikosi.
Yeah.
Yaani ukiwa na timu ambayo kila mtu anaweza kutimiza majukumu yako, ukawa huna abiria kiwanjani, kwa sababu mpira wa sasa hivi unamtaka kila mtu awajibike kadri ambavyo inawezekana. Kama tunahitaji kushambulia tunashambulia, kama tunahitaji kujilinda tunajilinda. Kwa hiyo kama timu kutakuwa kuna baadhi ya watu hawatimizi majukumu yao, hususan eneo la viungo na washambuliaji, itatokea mtamuona madefenders wenu ni wabovu. Ndio maana naweza nikakukumbusha Simba ya msimu 2022 2023, ni 2023 2024, watu walikuwa wanamuona Shomari Kapombe kama ni mabeki, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwamba wamechoka.
Yeah. Mabeki wazee.
Ni mabeki wazee. Lakini msimu 2024 25 sasa hivi wanaonekana ni mabeki bora. Ni kipi ambacho kiliwafanya kipindi kile wakaonekana ni mabeki ambao wamechoka? Ni kutokana na ubora wa kikosi chao, jinsi ambavyo kila kuna watu walikuwa wanashindwa kutimiza majukumu yao mpaka wao wanaonekana wanazidiwa. Mwisho wa siku timu yako ikiwa ni mbovu, kuna mistake ambazo watu watakuwa wanazifanya. Mwisho wa siku unaona huyu mchezaji ni mbovu, ameshindwa kuclear makosa kwa sababu tu kikosi chako kizima kina makosa.
Yeah.
Ndio maana leo unaweza ukasema Israel Mwenda ameenda kwenye kikosi cha Yanga akafanya vizuri, na kukumbusha pia aliwahi kuwepo kwenye kikosi cha Simba akashindwa kuchukua namba mbele ya Shomari Kapombe. Ni kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga Afrika ni kizuri chote. Ndio maana hata kila mchezaji anapoingia akionyesha tu Chembe chembe ya ubora wake anaonekana amefanya vizuri tofauti na kwenye timu zingine.
Yaani Isra kakosa namba kikosi cha Simba ambacho kina weakness. Alafu kaenda kupata namba kikosi cha Yanga ambacho ni bora.
Yeah.
Ya, lakini mimi naamini issue hizo ni kutokana na injury ya Okwasi. Kwa sababu amekuja kwenye timu amemkuta Kibwana Shomari ndo anaanza bado anaanza anakuja kwa sababu alikuwa ana struggle sana kutafuta namba na wakati huo ya Okwasi ndio kwenye majeruhi. Ya ndio maana amekuja ameclick chapo amepata nafasi.
Ila mimi naamini kitu kimoja. Sawa. Kama endapo Young Africans utabaki na Okwasi, atakuwa na quality yake ile ile.
Katika misimu mitatu iliyopita rekodi injury yake sio nzuri sana. Amekaa nje takriban siku 158 kwa ajili ya kuuguza tu majeraha.
Okay.
Yaani katika kila msimu kuanzia 2020 2022 2020 msimu 2023 24 alipata majeraha, alipasuliwa goti Mamelodi Sundowns, na hilo ndo jeraha ambalo linaendelea kumtesa mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo kila akicheza akirudi anakuwa anajitonesha, akicheza akirudi anajitonesha. Hiyo ni namba moja. Lakini ukija kuachana nayo makando kando ya injured akiwa fiti basi anacheza vizuri. Nikija kwenye partnership ya Rushine De Reuck, mimi binafsi naona ni vizuri akiondoka na Abdulrazak Hamza kwa sababu kitaalam anapocheza Rushine De Reuck ni mtu wa kumaliza.
Okay.
Sawa, yani ni mtu wa kutuma sana, anapenda sana kutuma. Abdulrazak Hamza pia anaweza akatuma, lakini ni mzuri pia akitumwa kwamba nenda, afu mwisho wa siku Rushine De Reuck anamaliza kwa sababu yuko vizuri kwenye mipira ya kichwa, anaweza akacheza, anaweza akamaliza, yani yuko katika kila idara.
Yeah.
Naweza nikafanisha na Ibrahim Abdullah Bacca, yani the way jinsi ambavyo anacheza Baka hawatofautiani sana na anapocheza Rushine De Reuck kwa sababu katika masuala ukija kwenye issue ya kupiga tackling yuko vizuri pia, lakini ana speed ni tofauti na alivyokuwa Chamou Karaboue kwenye swala la speed. Tulikuwa tunamzungumzia hapa kwamba Chamou Karaboue sio mzuri sana katika movement ama katika transition timu inapokuwa inashambuliwa hasa katika mipira ya counter attacks.
Yeah.
Nimemobserve Rushine De Reuck ni mzuri katika hiyo mipira ya transition, ana clear vizuri, lakini changamoto kubwa kwake ni injury. Kwa sababu sasa hivi mpira wa South Africa, yani ukiona mchezaji anapatikana kirahisi kama jinsi ambavyo amepatikana Rushine De Reuck. Leo hii mashabiki wanauliza, hata ukifuatilia katika mitandao ya kijamii, wadau wa soka kutoka South Africa wanasema kwamba ni kama walikuwa wamemsahau Rushine De Reuck kwamba ameenda kustaafu, wamesema kwamba ameenda kuretire. Umeona?
Yeah.
Hii ni kutokana kwamba amekuwa hapati muda mwingi sana wa kucheza pale Mamelodi Sundowns kutokana na rate yake ya majeruhi hasa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Rekodi zake zinaonyesha kwamba amekaa muda mwingi nje kuliko kutumika uwanjani. That's why Mamelodi Sundowns wameona bora wamtoe ili apate game time nyingi sana katika klabu ya soka ya Simba.
Yaya.